Ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha Medicounter kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Jina langu Dafrosa Prosper, fuatana nami basi uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako.
Medicounter, afya bora, ngao imara.
Leo hii tutakuwa tukizungumzia ulishaji unaofaa kwa watoto wachanga. Tunafahamu ya kuwa mama anapokuwa mjamzito au baadaye anapobahatika kujifungua mtoto wake akiwa salama kabisa, changamoto inakuwa katika swala zima la ulishaji, kuanzia mara tu baada ya mtoto anapozaliwa, miezi 6 ya mwanzo, lakini pia mpaka kufikia miaka 2. Tutasikia mama akilalamika mtoto wake hali vizuri, mtoto wake anakataa kunyonya na vitu kama hivyo. Lakini pia kina mama huwa wanalalamika kwamba maziwa yanakuwa hayatoki ama hayamtoshelezi mtoto. Sasa leo ninaye hapa mtaalamu wa lishe Elizabeth Limo kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili ambayo kwa jijini Dar es Salaam kufahamisha mambo mengi yanayohusiana na swala zima la ulishaji unaofaa kwa watoto wachanga. Fuatana naye basi uweze kufahamu ya kuwa unapatia ama unakosea, uweze kufanya marekebisho.
Ulishaji unaofaa kwa watoto wachanga kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO unaagiza kwanza, kitu cha kwanza ni kuhakikisha mama ananyonyesha mtoto ndani ya lisali moja baada tu ya kujifungua. Hii ina umuhimu kwa sababu kipindi hichi itamsaidia pia maziwa mama yaweze kutengenezwa mapema. Maana kuna wengine wakati wanajifungua tu maziwa unakuta hayatoki, lakini mtoto anapowekwa kifuani kwa mama kipindi hichi cha mwanzoni mama anapojifungua, ina stimulate hata zile oxytocin hormone ambazo zinachochea kupatikana kwa maziwa ya mama au kufanya maziwa ya mama yaweze kutengenezwa. Lakini pia inamwandaa mtoto na inafanya mtoto aweze kupata kile choo cha kwanza na kupunguza maumivu ya tumbo yanaweza kutokana na mtoto kutoweza kupata ile kutopata maziwa mama yake mapema. Hata hivyo, kipindi cha mwanzo mama huwa anatoa maziwa maalum yanayoitwa colostrum au ni maziwa yale ya njano yanayotoka kwa kipindi cha zile siku za mwanzoni mama anapojifungua. Na haya maziwa yana umuhimu sana kwa sababu yana virutubisho vingi ambavyo vinaweza vikasaidia ukuaji wa haraka wa mtoto. Lakini pia ni kama laxative kwa sababu inamsaidia mtoto pia na ule umio wa mtoto uweze kukomaa kwa ajili ya kufanya umeng'enyaji na ufyonzwaji wa yale maziwa atakayoanza kunyonyeshwa. Na kipengele cha pili ambacho kinapendekezwa na Shirika la Afya Duniani ni kunyonyesha maziwa ya mama pekee kwa kipindi cha miezi 6 bila kumpatia kitu chochote, iwe ni maji. Maana hapa mara nyingi tunajua watu wengi wanasema labda mtoto anasikia kiu tumpatie maji. Hapana, ni kumnyonyesha maziwa mama pekee yake, kwa sababu hata hivyo pia maziwa ya mama yana maji kwa kiasi kubwa, ni kimiminika. Kwa hiyo kiasi kikubwa cha maziwa ya mama ni maji. Kwa hiyo hakuna haja ya kumpa maji yoyote mtoto wala kusema kwamba mtoto anasikia kiu. Lakini pia kuna wale wanaosema wanampa kauji kakuchuja mpaka wanachuja na nguo kwamba ili apate kimiminika laini ambacho mtoto anaweza akanywa. Hii hairuhusiwi, kwamba wanasema mtoto anakuta hashibi. Hapana, hairuhusiwi. Ni maziwa mama peke yake kwa kipindi kile cha miezi 6. Tutakuja kuona baadaye umuhimu wa maziwa ya mama. Alafu pia kipengele cha tatu ambacho kulingana na Shirika la Afya Duniani ni kuhakikisha mtoto anaanzishiwa vyakula vya nyongeza pindi tu anapofikisha miezi 6. Lakini pia bado anaendelea kupatiwa maziwa, anaendelea kunyonyeshwa maziwa ya mama, kwa sababu hapa maziwa ya mama yanakuwa yamepungua ubora kidogo, ndio maana tunampa vyakula vya nyongeza. Alafu na ni pale tu anapotimiza miezi 6. Hakuna kusema kwamba unaendelea tena labda mpaka miezi 7, miezi 8, hapana. Anapofikisha miezi 6 tu tap, tunaanza kumpatia vyakula vya nyongeza na bado anaendelea kunyonyeshwa. Na cha mwisho kabisa ni kuendelea kumnyonyesha mpaka mtoto anapofikisha miezi 24 au miaka 12, miaka 2, samahani. Kwa hiyo kuna mama wengi unakuta mtoto akifika mwaka mmoja tu labda anaacha kumnyonyesha kutokana na sababu zozote zile, lakini ni muhimu sana kuendelea kumnyonyesha mtoto mpaka anapofikisha miaka 2 au zaidi. Hii itapelekea pia hata kupunguza vyanzo mbalimbali vya mtoto kuweza kupata utapiamlo. Na ninaposema kwamba inapofika miezi 6 mtoto aanzishiwe vyakula vya nyongeza, Hatumaanishi kwamba mtoto ndo awe anapewa chakula kingi, hapana, kwa sababu unajua ndo mara ya kwanza mtoto anaanza kula vyakula tofauti na kile alichokizoea ambacho ni alikuwa ananyonya maziwa mama yake pekee. Naongelea kwa mtoto ambaye amenyonyeshwa maziwa mama peke yake. Kwa hiyo tunatakiwa tumwanzishie kidogo kidogo kadiri siku miezi inavyozidi kusogea, kwa sababu kuna mahitaji maalum kuanzia ile mtoto anapofikisha miezi 6, miezi 7, miezi 8 mpaka mtoto anapofika miaka 2. Kwa hiyo tunamwanzishia kidogo kidogo kulingana na umri wake. Na kuanzia anapofika miezi 6 mtoto ana uwezo wa kula vyakula vyovyote. Tunachofanya tu, kwa kuwa mtoto bado hajaota meno, tunamsaidia kukipondaponda au kukisaga kile chakula. Na chakula ni lazima kizingatie yale makundi matano ya chakula, nikiwa namaanisha vyakula vinavyotokana na nafaka, mizizi pamoja na ndizi mbichi, na kingine ni vyakula ambavyo vinatokana na wanyama vyenye asili ya wanyama pamoja na hivi vya jamii ya mikunde kunde. Lakini cha tatu ni kundi la tatu ni lile la mboga mboga, kundi la nne ni matunda, na kundi la tano ni mafuta, sukari pamoja na asali. Lakini asali kwa watoto ambao wako chini ya mwaka mmoja huwa hatupendelei kumpatia kwa watoto wadogo. Na hivi vyakula vya kundi la mwisho vinahitajika kwa kiwango kidogo tu. Mara nyingi kuna mama wengi unakuta wanalalamika kwamba maziwa hayatoki. Kama nilivyosema awali, kwa kipindi kile cha mwanzoni sio kwamba wamama wote wanapokuwa wamejifungua maziwa yao yanakuwa yanatoka. Wengine inategemea mpaka labda baada ya siku 3-4. Lakini kwa kipindi kile cha mwanzoni tunamshauri mama kwamba aendelee kumweka mtoto wake kifuani, aendelee kuvuta, kwani tunaamini jinsi anavyoendelea kuvuta hata akili na yenyewe inatoa vile vichocheo kwamba kuna uhitaji wa maziwa mama kuweza kutengenezwa. Lakini pia kwa wale ambao yameshaanza kutoka lakini wanalalamika labda hayatoshi au maziwa mengine wanasema inatoka kidogo, tunashauri kwamba mama aendelee kumnyonyesha mtoto mara nyingi kadiri awezavyo. Na tunashauri pia mtoto awekwe kwenye ziwa moja kwa muda mrefu, hata nusu saa, kuepuka ile ya kumweka ziwa moja na kumpeleka ziwa lingine mara kwa mara. Hii inamfanya hata mtoto kutokuweza kupata yale maziwa ambayo ni ya mwishoni kabisa, ambayo tunaita hind milk, ambayo ndo yana mafuta kwa wingi na ambayo hata anaweza kuweka lea kufanya mtoto kuwa kuweza kujisikia ameshiba. Kwa hiyo cha kuzingatia, na ili pia maziwa yaendelee kutengenezwa kwa wingi, ni pale jinsi ambavyo unaendelea kunyonyesha, kwa sababu usiponyonyesha mara kwa mara hata maziwa hayawezi kutengenezwa, kwa sababu na akili na yenyewe inajituni labda hakuna uhitaji mkubwa wa maziwa. Lakini pia ni muhimu kuzingatia lishe ya mama hususan kipindi hichi cha unyonyeshaji, maana kuna wengine tunakataza kabisa hichi kitendo cha watu wanasema kwamba unakuta wengi hawapendi miili yao pindi wametoka kujifungua, labda wamenenepa, wanataka au wameongeza uzito kupita kiasi, wanataka kupungua na kurudisha miili yao ya kawaida. Tujue tu kwamba kwa kuwa mama amebeba mimba kwa miezi 9, hawezi kupungua kwa kile kipindi cha mwezi mmoja. Miezi 9 na tumbo lilikuwa linaanza kukua taratibu taratibu, au na mwili ulikuwa unaongezeka taratibu taratibu mpaka kipindi kile cha miezi 9. Nikutie moyo tu kwamba kadiri unavyozidi kunyonyesha, hata na uzito wako ule ambao ulikuwa nao kipindi cha ujauzito taratibu utaanza kupungua. Na tuepuke kabisa kufanya diet, kwa sababu hii itamuathiri hata maendeleo na ukuaji wa mtoto, na maziwa hayataweza kutengenezwa kwa kiwango kile ambacho kinastahili kama mtu utakuwa unafanya diet na kujinyima. Na kwa kawaida kuna mama pia anasema kwamba mtoto amenyonya maziwa yote yameisha kabisa kwenye matiti. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu mara nyingi mtoto anamaliza karibia kuanzia asilimia 63 mpaka 72 tu ya maziwa ambayo yapo kwenye mama, yapo kwenye titi la mama. Kwa hiyo cha msingi ni kwa mama ambaye, japokuwa pia kila mama ana uwezo wa kuhifadhi, tunatofautiana uwezo wa kuhifadhi maziwa katika matiti yetu. Kwa hiyo kwa wale mama ambao wanahisi kwamba matiti yao yanahifadhi maziwa kwa kiwango kidogo kadiri na wao wanavyoona wenyewe, inabidi waendelee kumnyonyesha mtoto mara kwa mara kama tulivyozungumza mwanzoni, ili pia na maziwa yaendelee kutengenezwa kwa wingi, kwa sababu na mwili pia wenyewe utajituni kwamba kuna uhitaji wa maziwa. Pindi tu ukikaa na kulalamika kwamba hakuna maziwa, na maziwa kweli hayatakuwepo. Lakini unapoendelea kunyonyesha mara kwa mara, maziwa na yenyewe yatatengenezwa na mtoto wako atapata kile kiasi ambacho kinamtosheleza. Ni vitu gani ambavyo vitapelekea tu kuona kwamba unyonyeshaji umefanyika vizuri? Cha kwanza pia ni mama aweze kukaa kwa kurelax, yani awe comfortable kuweza kunyonyesha. Mara nyingi unakuta mama akiwa hayupo comfortable, labda ameinama sana kwa muda mrefu kumfuata mtoto, Ataona kama hichi kitendo cha, atakuja kupata matatizo ya mgongo, kuumwa mgongo, na atakuja kuona kwamba hichi kitendo cha unyonyeshaji ni kama adhabu. Na ndio maana unakuta mama wengi hata hii process ya kuweza kumnyonyesha mtoto kwa miezi 6 anaona kama ni mateso, lakini inawezekana kama mama atafuata zile process zote za kukaa vizuri, kuwa comfortable na kuweza kunyonyesha vizuri. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba ili mtoto pia aweze kushiba vizuri, awe anakalishwa kwenye titi moja kwa muda mrefu. Kwa sababu kama nilivyoeleza mwanzoni, maziwa yanaanza kutoka, ukiacha yale yanayotoka siku za mwanzoni wakati mama amejifungua, maziwa yanaanza kutoka yanakuwa ni mepesi au yanakimiminika kwa wingi, na ambao pia fat yake au mafuta yake yanakuwa yapo kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo anakuwa ni maji kwa wingi. Na mara nyingi tunasema kwamba haya yanakuwa anakata kiu ya mtoto. Na anapoendelea kunyonya, yale yanafuata yale maziwa ambayo ni mazito, tunayaita hind milk. Kwa hiyo unakuta haya yana mafuta na yana virutubisho vingine muhimu katika mwili na yanamfanya pia mtoto aweze kujisikia kwamba ameshiba. Mama anapokuwa hajatulia, labda aidha anafanya vitu vingine huku anamnyonyesha mtoto, anamhamishahamisha kwenye ziwa, mtoto hataweza kushiba. Na ndio maana unakuta watoto wengi wanalia kwamba wanasikia njaa kutokana na kwamba unakuta amekunywa tu yale maziwa ya mwanzo, yale foremilk ambayo ni mara nyingi ni maji. Kwa hiyo akishamaliza akijisaidia yanakuwa yameisha tumboni, na ndio maana unakuta watoto wengi wanasikia njaa na mama anasema kwamba mtoto wake hashibi. Kitu kingine pia ni kuhakikisha maziwa ya mama hayana uvimbe au wekundu wowote. Kwa sababu saa nyingine kama akiwa na uvimbe au kama akiwa na wekundu, tunaamini kwamba inaweza ikawa ni dalili za infection au mastitis. Kwa hiyo inaweza ikapelekea hata mtoto asiweze kunyonya vizuri, na tunataka kwamba mama atibu haya maziwa yake kwanza ndipo aendelee kumnyonyesha mtoto. Lakini kingine tuhakikishe ushikaji wa mtoto wakati wa unyonyeshaji ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia. Kwa sababu tunataka mtoto ashikwe vizuri, yani kama tumbo lake lio limeendana sawa na lile tumbo la mama yake, yani vimegusana, na mtoto asapotiwe mwili mzima. Mara nyingine unakuta tu mtoto ameshikwa labda kwenye kichwa, mwili yani uko loose tu, hajashikiliwa vizuri. Hii itapelekea mtoto kuweza kuvuta chuchu tu na kumfanya mama aweze kuumia chuchu yake. Kwa hiyo wengine unakuta amemfungia hata mtoto mgongoni, alafu ndo anamnyonyesha, anamvuta tu shingo, anamnyonyesha. Hiyo kwa kweli sio position nzuri ya kumnyonyesha, na tunaweza kusema kwamba mtoto anaweza akashibi. Mama anaona kama anafanya kitendo cha unyonyeshaji, lakini at the same time kwamba yule mtoto ashibi kutokana hata na ile position inachangia kutokuvuta maziwa vizuri. Kwa sababu hata mtoto anavyovuta maziwa vizuri, unamsikia kabisa na yeye ana mashavu yanakuwa kama yanavimba, yanajaa na anameza vizuri, unasikia ile sucking process inamaanisha kwamba maziwa yanaingia vizuri na mtoto anavuta maziwa vizuri. Na pia attachment, wakati mtoto anafunza, hakikisha kabisa mdomo wake umepanuka vizuri na ule weusi ambao tunaita areola ambapo kwenye chuchu ya mama unaozunguka chuchu ya mama, angalau ameumeza kwa kiasi kikubwa mtoto, na si kuvuta chuchu tu. Maana unakuta mwingine amewekwa attached vibaya, anavuta tu ile chuchu. Inamaanisha na hapa lazima na huwa tunanyonyesha mtoto ziwa na wala sio tunamnyonyesha chuchu tu. Kwa hiyo mtoto anayenyonya chuchu tu, mama lazima atakuja kupata chuchu ambazo ndo zimeita cracked nipples, au zile chuchu ambazo unakuta zimepasuka kutokana na mtoto anakuwa anavuta chuchu tu, mwisho inaishia kupata vidonda. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia attachment, proper attachment wakati wa unyonyeshaji. Lakini pia tuhakikishe kwamba mtoto angalau amejisaidia kwanza na umebadilisha zile, kama ni nepi zinatumika mara 6 mpaka 8 kwa siku, au choo kikubwa angalau tena, hususan kwa kile kipindi cha mwanzoni ameenda choo kubwa zaidi ya mara 2 kwa kile kipindi cha mwanzoni. Maana kadiri siku zinavyozidi kwenda, mtoto labda anavyozidi kukua, labda miezi 4, miezi 5, unakuta mara nyingi anapunguza idadi ya choo, kwa sababu unakuta maziwa mama yanatumika yote vizuri. Kwa hiyo unakuta mara chache sana mtoto kupata choo. Lakini pia ili tuone kwamba unyonyeshaji umefanyika vizuri, kwa sababu kama nilivyosema kwamba mtoto wa mama si anatakiwa anyonyeshe maziwa mama pekee. Kwa hiyo kwa kile kipindi cha mwanzoni mama anavyoenda kliniki ile baada ya wiki 6, anavyoenda kila mwezi, mtoto kwa anatakiwa awe ameongezeka kilo. Ndio tutajua kweli mama ananyonyesha vizuri na mtoto anapata maziwa kama inavyostahili. Faida za unyonyeshaji kwa mtoto, yani mara nyingi maziwa ya mama ni chakula ambacho kina virutubisho vyote ambavyo ni muhimu kwa ukuaji wa mtoto. Na ndio maana tunaona kile kipindi cha mwanzoni Mtoto anayenyonyeshwa na maziwa ya mama pekee kwa kile kipindi cha miezi 6 anakuwa vizuri, anakuwa na afya bora na anaongezeka kilo kama kawaida. Kwa hiyo ina maana ni kirutubisho ambacho kinamtosheleza vitu vyote. Haina haja ya kuongeza maji, haina haja ya kuongeza sijui uji mwepesi, haina haja ya nini, kwa sababu maziwa mama yana kila kitu, yana protini, yana energy na ni maji pia, na ni kiburudisho kwa mtoto. Kwa hiyo ni kila kitu kwa mtoto. Lakini pia yanamsaidia mtoto kuweza kuzuia magonjwa yanayo kama ya kuharisha na magonjwa ambayo yanaletwa ya magonjwa ya mfumo wa hewa. Mafua, labda mtoto anaharisha kutokana labda na uchafu na nini, haiwezekani kwa sababu maziwa mama yako ananyonya direct kutoka kwenye ziwa na direct kutoka kwenye ziwa. Kwa hiyo ni vigumu sana mtoto kuweza kupata magonjwa haya ya kuharisha. Kingine ni kuimarisha akili ya mtoto. Watoto walionyonya maziwa mama, to be honest, kwa kweli wanakuwa wako smart kwa sababu yale yana virutubisho muhimu pia kwa ajili ya ukuaji wa akili ya mama, lakini ya ukuaji wa akili ya mtoto. Lakini pia ni anaboresha uhusiano kati ya mama na mtoto. Na maziwa ya mama ni miongoni mwa maziwa ambayo ni less allergenic, yani ni mara chache sana kukuta mtoto ambaye ananyonya maziwa mama peke yake kapata allergy. Mara nyingi unakuta watoto ambao wamepewa maziwa mbadala, labda ya ng'ombe au maziwa mengine ya mnyama yoyote yule, wanaweza wakapata allergy. Lakini kwa maziwa ya mama, labda kama mtoto amezaliwa na tatizo lingine ndio anaweza kuwa na allergy, lakini kwa maziwa ya mama hayana allergy yoyote. Faida za unyonyeshaji kwa mama ni kusaidia kurudisha ile tumbo lake la uzazi haraka. Kwa mama ambaye ananyonyesha maziwa yake kwa miezi 6 ile ya mwanzoni, inasaidia sana, na pia kwa kuchelewesha pia mama kuweza kupata ujauzito mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni kama ka family planning fulani hivi, njia mojawapo ya uzazi wa mpango. Lakini hii ni kwa ajili, ni kwa wamama wale wanaonyonyesha maziwa ya mama pekee, na ni hususan kwa kile kipindi cha miezi 6. Nyingine pia husaidia kupunguza uwezekano wa kupata kansa ya matiti kwa mama wanaonyonyesha. Lakini pia ni convenient kwa sababu tunajua maziwa mama yuko nayo mwenyewe. Kwa hiyo popote pale kama mtoto akiwa na uhitaji anaweza akamnyonyesha. Hahitaji matayarisho yoyote. Mama mtoto tu akiwa na uhitaji anaonyesha. Mama akiwa popote na mtoto wake anaweza akampatia maziwa yake. Na ijapokuwa nimesema kwamba maziwa mama yuko nao, kwa hiyo masaa yote anaweza akampatia mtoto, lakini ni kitu cha msingi sana kuzingatia usafi, kwa sababu tunajua usafi ni muhimu. Inaweza ikasababisha, kama usipozingatia usafi inaweza ikapelekea mtoto akapata matatizo mengine kama kuharisha na vinginevyo. Kwa hiyo kama mama unajua kabisa umetoka sehemu ambazo zina msongamano wa watu na umerudi nyumbani, ni bora basi ukajisafisha kwanza, halafu ndo ukaendelea kumnyonyesha mtoto. Au kama ulikuwa unafanya shughuli yoyote ile, umetoka jasho na nini, ni bora ukasafisha hata maziwa yako au ukayafuta kama unaona basi inachukua muda mrefu, halafu uendelee kumnyonyesha mtoto. Kwa hiyo swala la usafi ni swala la muhimu kuzingatia katika kipindi hichi cha unyonyeshaji. Na faida ya mwisho ya unyonyeshaji kwa familia pia inapunguza gharama, kwa sababu kama mama hatanyonyesha ina maana familia itaingia tena gharama za kuweza kununua maziwa mbadala, na tunafahamu ni gharama sana, aidha ya ng'ombe au yoyote ambayo ni mbadala kwa mtoto. Kwa hiyo itapunguzia familia gharama hizi. Lakini pia ni kwa kuwa mtoto ananyonyesha maziwa mama, tunaamini kwamba atakuwa na afya bora. Kwa hiyo hata zile gharama za matibabu kwa mtoto kila siku, leo ameumwa hiki, kesho ameumwa hiki, hazitakuwepo. Kwa kawaida kwa mama ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi na labda wamejifungua kwa hichi kipindi cha mwanzoni ambacho tunasema wanyonyeshe maziwa mama pekee, kuna namna mbalimbali mhudumu wa afya anakaa na mama, anaongea naye ili aweze kuchagua njia sahihi ambayo atakayotumia ili mtoto wake aweze kupata virutubisho katika kipindi hichi cha miezi 6 ya mwanzoni. Kwa hiyo aidha ya kwanza, mama anatakiwa awe yuko kwenye dawa zake, anaendelea kutumia dawa zake. Kwa yule mama ambaye atachagua njia ya kunyonyesha maziwa ya mama peke yake, anatakiwa awe anaendelea kutumia dawa, lakini pia anyonyeshe maziwa peke yake bila kumchanganyia kinywaji au kitu kingine chochote. Kwa kama ameamua kunyonyesha maziwa ya mama peke yake, anatakiwa pia anaendelea kutumia dawa na kunyonyesha maziwa pekee kwa hichi kipindi cha miezi 6. Lakini kama mama ataona njia hii ni ngumu kwake, kuna njia ya kuchagua maziwa mbadala. Kwa hiyo mtoto atapatiwa maziwa mbadala kulingana na atakavyoelekezwa na mhudumu wa afya pekee. Na sio kwa kuwa amechagua maziwa mbadala alafu unajua tena mtaani mtu anaweza akasema huyu mbona amejifungua alafu hanyonyeshi, inaweza ikaleta shida. Kwa kama labda akanyonyesha ili kuwaridhisha watu, kama ameamua kutokunyonyesha asinyonyeshe mpaka mtoto atakapokuwa mkubwa, apewe tu maziwa mbadala.
Na kwa upande wa chakula, ikifika miezi 6 aendelee, kama ameamua kuendelea kunyonyesha ataendelea kunyonyesha kama kawaida, lakini mpaka mtoto atakapofika, kwa yule ambaye ananyonyesha exclusive, yani miezi 6 ile ya mwanzoni, atanyonyesha mpaka mwaka mmoja tu, hataendelea. Kwa yule mwenye maambukizi ya VVU hataendelea tena kunyonyesha. Lakini anapofikisha miezi 6 mtoto ataanzishiwa vyakula mbadala na maziwa ya mama yake. Na yule ambaye ali opt kutumia maziwa mbadala, ikifika miezi 6 atamwanzishia vyakula kama kawaida, alafu pia ataendelea kupata maziwa mbadala. Maziwa mama ni kitu pekee ambacho ni muhimu kwa mtoto. Maana mara nyingi wamama wengi wanadanganyana mtaani labda kwamba ukinyonyesha umbo lako litaharibika au matiti yako yataharibika, yatalala, mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea mtaani. Lakini inategemea na wewe jinsi mwenyewe ambavyo unajiweka. Kama mama unayonyonyesha ukawa msafi, ukawa smart, utaonekana tu vizuri. Kwa hiyo muonekano ni jinsi wewe mwenyewe unavyojiweka. Kwa hiyo tuzingatie kunyonyesha bila kujali mionekano yetu kwamba tutakuja kuonekana vibaya au maziwa yetu yatakuwa yatalala, whatever.
Medicounter, afya bora, ngao imara.
Kufikia hapa kipindi cha Medicounter hakina la ziada. Ni matumaini yangu ya kuwa umenufaika vya kutosha kupitia mada yetu hii ya siku ya leo ya ulishaji unaofaa kwa watoto wachanga. Nikusihi tu kwa mama ambaye unanyonyesha, hakikisha ya kuwa unakula vyakula vyenye virutubisho uweze kupata maziwa kwa wingi na mtoto aweze kupata virutubisho hivyo. Lakini pia kwa kufanya hivyo unaweza kuepukana na maradhi mbalimbali kwa wewe mama ambaye utanyonyesha kwa muda mrefu. Mpaka wiki ijayo, jina langu Dafrosa Prosper na kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Azam TV.
Kila mmoja anatambua kuwa usingizi ni moja ya mahitaji muhimu ya binadamu. Unapokosa usingizi kwa sababu yoyote ile, unakuwa katika nafasi kubwa ya kuathirika kiafya. Leo tutapata kuona mbinu 5 ambazo mzazi atakayefanikiwa kuzitumia katika shughuli zake za kumlea na kumtunza mwanaye hatajutia. Jambo la kwanza unalotakiwa kuzingatia ni kuweka muda maalum wa mtoto kulala. Unapokuwa umejipangia muda huo, hautakiwi kubadilika kwa sababu yoyote ile. Hakikisha inapotimia muda huo mtoto wako lazima alale. Endapo itatokea ukipitisha muda uliopanga kwa mtoto kulala, basi mtoto huyo atakuwa mnyonge na mwenye kuhisi uchovu wa mwili na itakuwa vigumu kupata usingizi. Zifuatazo ni njia za kumsaidia mtoto kulala usingizi mzuri. Andaa mazingira mazuri kwa mtoto wako kulala. Haijalishi umri wa mtoto, hata kama ana mwezi mmoja tangu azaliwe. Unapomtengenezea mazingira mazuri kwa maana ya pakulala, kumlisha chakula akashiba vizuri, ukamwogesha na kumwimbia wimbo mzuri wa kumbembeleza, unamjengea mazingira ya kupata usingizi. Chumba cha kulala kiwe na mwanga hafifu. Mandhari hayo huwa msaada mkubwa kwa watoto ambao hupata usingizi kwa shida, hasa majira ya kiangazi. Usiache mwanga mkali kwenye chumba cha kulala. Wakati unapomlaza mtoto, usikiache kikiwa giza, kwa kuwa baadhi ya watoto huogopa kiza. Ikiwa mazingira na hali inaruhusu, weka taa zenye mwanga hafifu katika chumba cha kulala cha mtoto wako. Tambua dalili za mtoto anapohitaji kusinzia. Dalili za kusinzia hutofautiana kati ya mtoto na mtoto. Baadhi hufikicha macho, wengine hulia sana na wengine huzubaa, na taratibu hufumba macho na kulala popote alipo muda wake wa kulala unapowadia. Kwa kufuata njia hizo kutamsaidia mwanao kulala usingizi mzuri sana na kuwa na afya bora.